Nataka niwaambie wazi kabisa, katika nyakati hizi, katika wale wote ambao watakubali kusikia, masikio yao kusikia na kupokea ndani ya mioyo yao, Mungu atawazukia na utukufu wa Mungu utaonekana juu yao. Yaani utukufu wa Mungu, ukuu wa Mungu utawakalia hao watu. Na mataifa, anazungumza sasa mataifa kwa habari ya wale watu ambao hawajamjua Mungu. Mataifa wataijilia nuru yako, ile nuru ya Mungu iliyokuzukia, wataijilia hiyo nuru, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Katikati ya giza kubwa katika dunia hii, watu wa Mungu watainuliwa. Mungu atainua watu wake. Na hawa watu Mungu atakao wainua, watu wengi wa mataifa ambao hawajamjua Mungu watawaendea ili kuweza kwenda kupata shauri la Mungu na kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza mambo yatakayo kuwepo kabla. Haleluya. Sio hadithi za Linacha za Abunuwasi ambazo pengine uliziweka nyingi. Niliwaeleza si habari za kukaa kwenye friji ili kukaa muda mfupi usiharibike, lakini baadaye lazima utaharibika. Ambayo niliwaeleza ndicho ambacho huku duniani dini zote zinafanya, kujaribu kukuwekaeka kuzungumza Mungu, kuweka kwenye friji kwa osere, lakini wewe unaelekea tu kuharibika. Haleluya. Sio hiyo nazo. Watu wa Mungu, Mungu ataweka utukufu wao, nuru yao, nuru itawazukia watu wa Mungu, utukufu wake utakaa juu yao. Halafu atafanya watu wa mataifa waende wapate shauri la Mungu. Kitabu hiki cha Isaya kusoma ile sura ya pili pia inazungumza mambo haya. Atasimamisha watu katika mlima wake mtakatifu, na watu kutoka kila upande wataendea kupata shauri la Mungu juu ya huu mlima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio mambo ambayo neno la Mungu anasema, mwenye sikio asikie. Kwa hawa watu wa Mungu watakaoinuka hapa wataangaza na watawavuta watu wengi kwa Yesu. Na hii sitaki kuambia kwamba nina muomba Mungu na niko tayari anisaidie niwe mmoja ya watu ambao watainuka wawavute watu wengi kwa Yesu, hasa watoke kwenye kawaida za dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilishawaambia kwamba kama katika mambo ambayo yanakupoteza wala huna haja ni kutembea kwa kawaida. Najua Bwana hivi, ondakana na hiyo hicho kitu. Hakitaka kikupeleke mahali popote. Tunaishia hapa au tunaendelea kidogo? Basi tuendelee na mfano mmoja mwingine. Twende kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Basi nasoma kwa haraka maneno haya, Timotheo wa kwanza. Usisahau tunazungumza mambo yatakayo kuwepo kabla ya ufalme. Timotheo wa kwanza nitasoma mstari ule, Timotheo wa pili 3, nitasoma 1 mpaka 5 haraka haraka. Lakini ufahamu neno hili, jiweke kabisa kwamba unaambiwa, sisi wa enzi hizi ndio tunaoambiwa ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Na nimesema hii hatari, wema na ubaya utakithiri na itakuwa ngumu sana kuweza kubaini. Manake uongo na ukweli vitakuwa pamoja, itakuwa ngumu kweli kuweza kujua uongo ni upi na ukweli ni upi. Ninyi mnajua ni wazi tunavyoishi.
Nilipokuwa mimi nakuwa wakati fulani na nikiwa nina ufahamu wa Bwana Yesu, kuna wakati nilikuwa nafikiri na nikawa convinced kabisa kwamba kila anayesema ameokoka ni muongo. Na nilikuwa naangalia watakuwa wale manabii wa uongo hao. Lakini unajua shida ni nini? Si kwamba moyo wangu ulikuwa unapenda au si kwamba kwa sababu nilikuwa makini, nilikuwa nataka kweli. Na kwa sababu misingi yangu ilikuwa imeniumba umba namna ya kwamba kweli huwezi ukaipata kwa walokole. Yaani walokole ilikuwa ni msamiati mmoja wa kitu cha ajabu, kituko fulani. Sijui mnanielewa? Sasa huko kwenu huko mnakotoka kama haipo, mimi nadhani kwenye jamii tunayotoka mpaka sasa hivi ipo. Na ni kwa sababu ni predominantly, yani utawala wa hizi jamii nyingi umetawaliwa na dini ambazo hazikuruhusu, yani hakuwa na mwingiliano wa watu pengine hata wa madhehebu tofauti tofauti sana ambao watafunua funua ili kweli iweze ikaingia ingia zaidi. Haleluya. Kwa hiyo hapakuwa na nafasi ya kuona kwamba kuna kitu kingine chochote cha kweli kuacha kile ambacho umekulia nacho kazaliwa hapo. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo niliwaza hivyo. Sasa wakati fulani ninavyoonywa kuhusu maisha ya utumishi nikiwa huku mtu mzima kabisa, katika eneo ambalo Roho Mtakatifu aliniambia, tubia mawazo yako mengi ambayo kwa mawazo hata kama sio kwa maneno ulitukana watu wangu. Ninawaeleza kitu cha kweli, mnajua hapa siwezi kuja kuongea bla bla. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa sababu hata nikiona nikibatika nikiona watu labda pengine anahubiri ni kwenye TV au sisemi kila mtu atakuwa kweli, lakini ukimuona hivi tu na ukiwa na mwenzako pengine mkisema hao si wale manabii wa uongo. Nilikuwa makini sana kuweza kusema, nilikuwa sipendi kusema kitu, lakini ndani ya moyo wangu kilichokuwa kinaendelea ndio. Kwa sababu ni nini? Nilikuwa na dhamira, nataka, sitaki kukosea. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinakereketa, nataka nikutane na Mungu kweli kweli namna alivyo. Kwa hiyo nakuwa makini, lakini ndani ya moyo nasema hivi vitu kulingana na ninachoelewa, kufundishwa hiki, hii inawezekana ni kweli. Haleluya. Kwa nini ninachotaka kuambia? Uwe makini sana katika kila kitu ambacho umepokea. Kwa sababu vitu ambavyo tunapokea, ndio maana nasisitiza sana watoto. Vitu ambavyo tunapokea tukiwa watoto, kuanzia watoto, vinaathiri sana ufahamu wetu, huwa viondoki. Vinatunzwa. Kuondoka kwake ni kugumu, watumishi wa Mungu, sijui mnanielewa. Vinaondoka kwa shida sana. Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayeweza akakusaidia. Kwa sababu ninaona msaada mkubwa nilioupata ni pale ambako Mungu alinizamisha zaidi katika Roho, nikapata kuweza kusimama kwa miguu yangu pamoja na yeye. Ndipo nikaanza ufahamu, ule uchafu unaondoka, kinabaki tu kile kitu ambacho ni cha Mungu. Ndio nikaanza kupata akili sawasawa ya kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Wewe una watoto na mimi nina watoto, na mtoto wa kuzaa na watoto wa kiroho wengi tu. Lakini mimi najua. Tena najua watoto, nimefundisha sana watoto wadogo. Unapoweka kitu cha kweli na kitu ambacho ni cha wokovu, akajua kuhusu Yesu na wokovu sasa hivi, hawa watoto ni kitu tofauti. Na usidhani kwamba Mungu atawatumia sawasawa na wanavyokutumia wewe. Hawa ni watoto tofauti, wamekuzwa na mazingira tofauti. Haleluya. Hawa ni washindi. Wakikuwa na kile kitu kila mahali wakitembea, shetani anaona nuru inang'aa ndani mwao. Lakini wewe ulienda, wengine unatoka pengine unaenda shuleni, unakoenda unaenda kuoshwa kwanza kwa mganga, akuchanjie, afanye nini, umeugua, umeenda kila mahali. Lakini hiyo ndio tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ukimwambia sasa, mwambia ukiona hiki kemea, fanya hivi, tembea, haya taja damu ya Yesu, ita hivi. Yaani unajenga kile kitu ndani mwake, hataweza kukua kama wewe na mimi. Haleluya. Hawezi. Sasa mimi hicho ndicho nachotafuta sana. Kizazi Hata hiki kinachokuwa kipate kitu ambacho ni sahihi, kipate namna mahali pa kusimama ambako ni tofauti, ili kuwepo mabadiliko hata kwenye jamii zile tunazotoka zipate kufunguka macho. Manake kuna giza limetawala kabila za watu kule kila mahali. Kuwepo na nuru. Watu wengi watakapokuwa na nuru watapiga magoti. Hawa watoto hawa kizazi kinachokuwa kikuza vizuri kitapiga magoti, kitaita jina la Bwana, kitaita moto utashuka kama Elia, kitasema kule kwenye familia tunazotoka, haya moto ushuke utawanye vile vitu. Mambo yatabadilika kule, watu watafunguka macho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Mungu anachotafuta. Mungu asema Yoeli sura ya 2, Matendo ya Mitume, Petro anavomaliza ile Pentekoste inavyoisha, anapotoa mahubiri yake kwa watu waliokuwa pale, asema sikiliza, katika siku hizi za mwisho hizi, katika siku za mwisho kama ilivyotabiriwa na nabii Yoeli, watu wote watamwagiwa Roho Mtakatifu, watamwagiwa Roho. Haleluya, haleluya. Yule ambaye asemaje, wana wenu na binti zenu watatabiri. Manake wanapewa namna na uwezo wa kuona mambo ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa unapokuwa ukiwa mwana na binti mnakuwa, unajua ukisema wana, kuanzia ule miaka 10 wale na ukaendelea pale, wale wanapewa uwezo na macho ya kuona. Kuna siku hapa naomba Mungu, Roho Mtakatifu anielekeza, omba omba watu wafunguliwe macho, wapate macho ya roho, wapate hayo macho hayo. Kwa sababu kama uoni huko unako kwenda ni giza. Nikisema kwamba oh, Mungu Yesu anasema omba ufalme wako uje, ni mambo yaliyoko mbele. Kama uoni huo ufalme, sema huyu anasema nini? Kuna watu wanaomba ile sala ile ya Bwana ile kila siku. Anasema Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mwambia hivi hapa ufalme wako uje, ni maana yake ni nini na hapa unamaanisha nini? Haelewi kitu chochote. Kila neno lililoko kwenye sala ile lina maana kubwa kwenye ufalme. Sasa anasema wana wenu na binti zenu watamwagiwa Roho Mtakatifu, watatabiri. Vijana wenu wanafanya nini? Wataona maono. Alitoa kila engo. Na wazee akasemaje? Hakuacha. Alitoa kwa watoto, akatoa kwa vijana wataona maono. Wazee akasemaje? Mtu mmoja akasema, alijua wazee wanalala sana. Ndio maana akawapa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wataota ndoto manake kutoka kwa Mungu. Sio wataota mauzauza. Wataota ndoto kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho anaposhuka katika wakati huu anakwenda kila mahali. Usiogope, kila mahali Roho amekava. Kama wewe ni mzee, Roho atakuja. Kama wewe ni kijana, Roho atakuja, utaona maono. Kama ni mzee, atakuja, utaota ndoto. Kama ni mtoto, atakuja, utatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati hizo Mungu anashuka kila mahali. Nyakati hizo ndio hizi. Tunajiposition tu katika neema ya Mungu. Sio kama uliwahi kujua, ukikaa tu mahali sahihi katika neema ya Mungu, kila kitu cha majira na nyakati hizo kitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika vitu ambavyo Mungu atakuonyesha vingi ni vikwazo. Sasa ninaposema uwe msikivu ndio maana yake. Maana yake wako wengi ambao Mungu anataka kuwatengeneza sasa aachilie Roho yake Mtakatifu, ila wanagoma. Mahali fulani kwenye eneo fulani wanagoma. Tabia fulani kurekebisha wanagoma. Ondoka hapa. Ondoka, hiki hapa ni kikwazo, anagoma. Yaani anagoma kabisa. Hivyo hivyo kama nilivyokuambia, si kwamba mpendi Mungu, huku ndani ya moyo huku kuna kitu anapenda afike mahali, lakini kuna vitu hawezi kuachia. Sasa ndani ni mwenyewe. Nilivyokuwa nazungumza habari za utu wa zamani na kwamba lazima usulubiwe mwili na ukane nafsi uhame, nilisema usidhani huyu mtu wa zamani atakuachia kirahisi. Hawezi. Kile kitu kinachokufanya ugome ni yule mtu wa zamani anaweka ngumu. Tunapoomba hapa, wale wanaoelewa mnajua kwa nini tunakataa, hatutakubali. Mtu wa zamani anagoma, huwezi kutoka. Yaani huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linasema kwamba tunateka ufalme wa Mungu kwa kitu gani? Kwa nguvu. Una nguvu sawa. Habari hizi tunazozungumza, wewe subiri tu nyingine.
Huna nguvu ya Mungu, sahau. Maana tunashinda kwa nguvu, tunateka ufalme kwa nguvu. Kwa hiyo usione kwamba kija hapa tunaweza kusema haya tunaomba nguvu za Mungu. Kama hujaelewa pia itakupa shida. Unaomba nguvu za Mungu ili ushinde, ili tumshinde shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa kwamba neno linasema hatupigani vita vya damu na nyama. Hutamkuta mtu wa Mungu hata siku moja anapigana kwa maneno, anapigana kwa mapanga, anapigana na kwa risasi, na hutamkuta hata siku moja. Kwa nini? Yeye anapigana rohoni, na kule hatutumii silaha, nguvu za rohoni. Haleluya. Sisi tunazo hapa, tukija hapa, tukijia, tukikubaliana. Yesu anasema yale yote mnayokubaliana mkiomba ndawapatia. Tunakubaliana kitu kimoja, tunasimama katika roho, tunaomba. Hiyo ndio nguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nguvu yetu. Haya, kwa hiyo ninasema hizi nyakati za hatari. Mstari wa pili. Sasa hizi tabia hizi utaenda kuzisoma na napenda tu kuzipitie. Vitu ambavyo namna watu watakavyokuwa nyakati za mwisho. Kumbuka naangalia uovu na wema unakuwa pamoja. Mstari wa pili anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Wenye kupenda fedha. Yaani huwa napenda kuya group haya mambo ya kujipenda. Kujipenda ziko tatu. Nyingine iko pale mstari wa 4 wasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hivi vitu vitatu, upendo aina tatu niliwahi kufundisha hapa. Kujipenda mwenyewe, kupenda fedha, kupenda anasa kuliko Mungu. Hiyo ni dalili halisi ya kwamba wewe ni mwana wa yule mwovu, wewe ni magugu. Na twende vizuri. Manake vitu vyote hivi Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, ila kusema tuipende. Anajua tunahitaji. Ndio maana anasema nitawapeni kwa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninafikiri kwa ukweli wa mambo yalivyo katika vitu vimemfanya Mungu aondoke katika madhabahu, katika makanisa, ni pamoja na kupenda fedha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninapohubiri hapa, nikihubiri nimesha calculate hapa kuna ngapi? Kimaliza hapa sitakwambia. Nikija nikiangalia zaka imekaje? Sasa nakufundisha neno la Mungu kuhusu zaka ninalijua vizuri, lakini neno la Mungu kuhusu uzima wa milele. Je, Mungu anataka tulipe zaka alafu twende jehanamu? Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa fedha. Kwa nini watu wapenda matumbo? Matumbo. Kwa sababu wapenda fedha, matumbo na anasa kuliko kumpenda Mungu. Upendo aina tatu. Hiyo ni dalili dhahiri za majira haya. Na kila kitu kipo, hakuna chochote kile ambacho Mungu ameacha kwenye neno lake. Watu watakuwa wanajipenda wenyewe. Ni huku kanisani tena, hasa hapa kanisani kwangu. Ndio hapo ukija, mimi na hakika ukiendelea kusikiliza unapunguza zaidi urembo wa huku nje, unaanza ku appreciate, unaanza kuona namna ulivyo wewe mrembo bila kuweka mavitu mengi sana. Unajua hii siku hizi wakati mwingine unaweza ukashindwa ama unajua mnaenda kanisani, manake inaanza sijui ni Ijumaa sijui ni Jumamosi, anajipara nywele itaenda hapa, perfume itanunuliwa hapa, wanja utakuwa hivi, nyusi zitakatwa hivi, wanja utakuwa akienda kujipenda wenyewe. Upendo unajipenda mno. Ni nini? Ungalipoteza, ungatumia huo muda basi ukakaa kutafuta uso wa Mungu. Ndio maana anasema watakuwa wajipenda wenyewe, kupenda fedha, wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa roho ya kiasi. Sijakwambia usiende saluni, sijakwambia usichane nywele yako ukaiweka vizuri, maana utakuwa kituko. Lakini ndio maana Mungu anasema nimewapeni roho wa kiasi, msifanye kwa kuzidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hivyo vitu havitawapeleka kwa Mungu, havitawapeleka mbinguni.
Tuendelee na haya mambo, tukubaliana tumalizie hapo. Lakini ndio nayasoma sasa. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Mimi, mimi, mimi Bwana niliwaeleza ushuhuda na usema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niliwaeleza ushuhuda. Unamleta mtu kwenye madhabahu, anakuja kudumu hapa. Mnatoka hapo nje, anaanza kukuambia, mtumishi, leo Roho amenitumia. Huyo ni wa ule ufalme. Haleluya. Huyo ni mtu wa Mungu huyo. Yaani toke hapo nje nianze kuuliza, Roho amenitumia leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au niliwapa mfano ule wa kusema, bwana, yule tunamjua kidogo, yani kule alikotoka, kabila lao kidogo. Ni uongo. Nilikwambia kama Yesu akiingia huko ndani anarekebisha kila kitu. Haleluya. Anarekebisha. Na mimi ninawaambia pimeni watumishi wa Mungu kwa unyenyekevu wao. Yaani Mungu anapokuita, kitu cha kwanza anachoshughulikia ni kukuvunja vunja kiburi nini kinacho wewe unakuwa huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anasema watu wenye kujisifu, anasema wenye kiburi vinaenda pamoja, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Ndio maana shetani anawashtaki sana wasiotii wazazi wao, vijana wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani. Maana hao wanafanya kazi za kipindi hiki tunachoishi. Wewe ukimfanya hata ufanyeje, hawezi kushukuru wala hawezi akamshukuru Mungu. Anaangalia tu kile ambacho bado Mungu hajamfanyia, kile ambacho amefanya wala hangaiki. Hivyo hivyo anavyofanya kwa Mungu, hivyo hivyo kwa watu. Leo ukimpa hiki, yani vyote alivyonavyo ndio hiki ameona anipe, utadhani vya kwake. Yani ashukuru kwa kile, hawana shukrani. Yani anaangalia kile ambacho hajapata. Haleluya. Uomba leo Mungu akufanyie hiki, haya basi, ulikuwa wewe nyumbani kwako kuna ugomvi kila siku. Umeomba, ule ugomvi umeisha, lakini kuna kitu hakijakamilika. Mshukuru Mungu kwa kile kabisa wakati huu na majira haya. Haleluya. Wasiotaka kufanya suluhu. Ilivyokuwa nakuwa ugomvi mwingine huko kijijini, ukasema sisi mahali ambako tulikuwa tunapelekwa sana kusuluhisha ugomvi ni kwa Baba Padri. Na wamefanya kazi, na nitawaeleza kazi waliokuwa wanaifanya. Wakafanya kazi ya kitaaluma nzuri tu, ya kitaaluma. Wengi wakafanya kazi nzuri ya kitaaluma. Ikiwa converted tu, ikiwa ya kiroho zaidi, inazaa matunda makubwa sana. Haleluya. Lakini namna ile ile ilivyokuwa inafanyika, ilikuwa inafanyika, hizo ndio mahali sahihi sana pa kutatua. Haya, kwa watu wamegomba na ugomvi ni mwingi kule kijijini, wanaenda kwa padri. Baada ya kufika pale wanasuluhisha, oh, mwingine sasa mimi nikaa kule sana, kule kanisani, kama shauri haya. Anasema mimi baba padri nakubali namsamehe na msamehe na nini, lakini sintaongea naye, tutaenda kupatana mbinguni. Sasa unafikiria ni mbingu ipi anaenda kupatana? Mimi sina neno, nimekubaliana nawe padri, lakini tutaenda kupatana huko mbinguni. Kwa hiyo unajua tayari kuna shida. Kuna shida. Anasema watu wapendwa wasiotaka kufanya suluhu hao watu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko. Uwe na hakika haya maneno hata ningeyahubiri tusingemaliza. Manake neno la Mungu linapokuja kama hivi, ninapata hamu ya kuendelea kueleza namna namna namna. Lakini naamini iko mioyo inayotaka kuelewa haya, kupokea maana maana maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua hivi ndio vitu mera. Lakini naenda ule mstari wa 5. Huu mstari wa 5 ni muhimu sana. Wenye mfano wa utauwa.
Lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Utauwa ni utakatifu. Kuna watu mliwahi kusikia kwamba wakosetu wamejitoa kwa ajili ya Mungu, jitenga vitu vingi vya huku duniani, wanaita watawa, ndiko lile neno linakotoka. Haleluya. Utauwa. Sasa Biblia inasema kaya kati hizi kuna watu watakuwa na wenye namna ya utauwa, yani kwa nje kama watakatifu, lakini wanakana nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Hao nao jiepushe nao, maanake hawapo kwenye ile safari ya ufalme. Kwa nachotaka kusema ni nini katika mfano huu? Nini kinacho kwanza, jilinde na ule upendo wa aina tatu ya dunia hii. Ule ule nimeuainisha: upendo wa nafsi, upendo wa fedha, upendo wa dunia. Utakuwa unaenda sawa. Na cha pili, uovu hautakaa uweze kubadilika, na wala wewe hutaweza kubadilisha asili ya uovu ndani mwako hata siku moja, mpaka ukubali kutoka kwenye ule utu wa zamani, uzaliwe uingie utu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sasa nikizungumza hiyo lugha wengi wanaelewa. Usidhani utakaa uweze kushinda uovu kama hujazaliwa katika Mungu. Kinachokuzaa, nimeshasema wengi sasa tunaelewa maji na Roho Mtakatifu, lakini kinachoendelea kutuzaa sisi kila siku huku tunaokaa kanisani ni mbegu isiyoharibika ambayo ni nini? Neno hili unalolisikia. Yesu akawazungumza na mitume wake wale kwenye Injili ya Yohana 15:3. Anasema ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Haleluya. Neno limekwisha kuwazaa, wamekuwa safi kwa sababu ya neno lake. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba namna ambavyo tunaweza tukabadilika, usidhani mabadiliko huwa yanakuja. Unajua, ngoja niwaambie eneo lingine mwisho kabisa pale, ambalo lingine ambalo okay, wengine wanafahamu, wengine hawatafahamu. Mimi nimekuwa pia mkufunzi, nimefundisha, nimekuwa trainer. Na katika kufundisha nimefundisha sana kuhusu namna ya kuongoza. Uongozi. Nimefundisha kweli, nimefundisha kweli namna hiyo na watu wazima. Sasa katika moja ya masomo ambayo tunafundisha kule ni change, kitu inaitwa change, yani mabadiliko. Kwenye uongozi change ni kitu muhimu. Namna gani unaweza ukabadilika, ukakubaliana na mazingira na ukabadilika kulingana na. Sasa kuta wakati unajaribu kuelewesha watu wanaweza wakabadilika. Sasa baadaye unakuja kugundua kwamba vyote vile unavyovizungumza okay, vinaweza vikasaidia kwa taasisi mkasogea, lakini haviwezi vikambadilisha mtu yeyote. Hata sinawaambia kitu ambacho nimefanya mimi hakiwezi kukubadilisha chochote. Hata itakusaidia tu kutii sheria pale, kujua haya kazini pale, haya unayo kikaa hivi ni unatakiwa ukae hivi uongozi, lakini hutakaa ubadilike wewe kama mtu hata siku moja. Badiliko la wewe, la tabia yako, la asili yako, la namna unavyoenenda linapatikana tu pale ambapo unaacha utu wa zamani, unazaliwa na Mungu kwa neno lake, kwa Roho wake, unaingia katika utu mpya. Ndipo unaona mtu sasa anabadilishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vifungo, zile tabia ambazo walidhani kwamba wewe ni kama, hawajui Mungu alishazibadilisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu huwa sicheki kabisa na mtu ambaye amesema ameokoka, anafahamu maana halisi ya kuzama, amezama katika roho. Huyo mtu usichezi naye, awe mdogo awe mkubwa, anajua anafahamu siri. Sasa anafahamu siri. Yaani namna yangu ya kuevaluate mambo si umri au si namna umekaa katika dini, ni namna ambavyo umeelewa hii siri.
Yesu alishangilia wale watu wakasema, Baba nakushukuru kwa kuwa mambo yao umewaficha wenye hekima na akili duniani, kawafunulia nani? Watoto wachanga. Leo hii kuna watoto nikiwatazama huwa ninamtukuza Mungu kwa namna ya ufahamu na kwa namna ya Mungu ameumbika huko ndani mwao. Unasema, oh, Mungu wewe ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo hapo kuna watu wazima ukiwatazama unasema hivi, Mungu haiwezekani ukaumba upya. Haleluya. Hayo yanatendeka yote mahali pamoja. Kwa hiyo kiumbe kipya ndicho ambao kufanywa viumbe vipya, kuingia katika maisha mapya ndiko. Na nimalizie sehemu hii pengine kwa kile nilichokisema. Wengine wanaweza wakasema ya kwamba Bwana bora haya mambo hapa juu haya yaliyosemwa haya, bora mimi nimeokoka Bwana, nimemkubali Yesu. Mimi bora. Ngoja nikwambie, haya mambo hayakuwa yanaandikiwa wapagani, yalikuwa yanaandikiwa watu wa Mungu wenzake na akina Paulo ambao nao walikuwa wamepokea ushuhuda wa Yesu, wale ambao walikuwa wakawafundisha wakaamini, ndio aliokuwa anawapa tahadhari, vitu hivi vitainuka katikati yao. Na mimi ninawaambia watu walioko makanisani, haleluya, ninataka kuwaambia haya mambo hasa hasa yanaelekezwa sana kwenye dini na madhehebu. Hawa ndio unaweza nikavaa hapa kitu kadhani mimi ni malaika naelea, lakini wewe Roho Mtakatifu kitu gani? Wewe nguvu ya Mungu wewe. Hiyo hamjijua kwamba mnadanganya tena, wanatumia nguvu kila kitu, nguvu za wachawi. Ndio maana siku hizi kuna kitu kina huko tulikuwa tunakuwa sijui kwa nini tulikuwa tukifahamu. Siku hizi kipo sana kinaelea. Ni Freemason. Huko tulikuwa tunakuwa kikuwepo, sijui hivi kiliingia. Siku hizi kila kitu ujue hapo kuna hata wahubiri wakisimama. Yaani mimi nahubiri kanisani, yule anahubiri, ile nguvu ya Freemason. Unajua hujapima roho, hujafanya nini, unazungumza tu. Yaani hamna kitu kinachokupa ground kwa nini unasema huyu ni hivi, lakini unasema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba unaniona nasimama hapa, upime. Kuna mama mmoja tu katika namna hii tangia nimeanza kuhudumu na alikuja akaona huduma hizi, Yesu mfahamu, akasema akaenda kuomba apate kujua ya kwamba pale mahali alikofika ni mahali sahihi na yule mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Huyo mama alikuwa na akili sana, kwa sababu Biblia ndivyo inavyotuambia. Akaja akamwambia moja ya washirika wangu hapa akina mama, akamwambia nilichoona kwenye njozi hapana, pale hapana, kuna Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu wa maana, nenda kamuulize Mungu. Wewe unapoenda mahali badala ya kufungua fungua mdomo, unaweza ukaja ukapata matatizo na laana kwa watumishi wa Mungu bure. Muulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ukiendelea kukua kiroho, Mungu anakuonyesha kuna vingine mimi sihitaji kuuliza, nahitaji kutazama, nahitaji kumwangalia, nahitaji kuona anachoongea, nahitaji kuona tu mara moja anachoelewa, napata kujua kwamba ni utumishi gani ulioko ndani mwake. Haleluya. Lakini chochote kile usiseme. Ukiona una wasiwasi sasa, muulize Mungu. Na kama unasema nitamuulizaje na yeye, ujue bado wewe ni mchanga. Usiseme kitu, omba uendelee kukua. Utajua namna ya kumuuliza Mungu na Mungu akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.